Mtu asiwatishe ati huyu William Ruto ataiba kura. Huyo mtu, wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba kura wako hapa sasa. Huyo mtu haelewi kuiba kitu yote bana. Wacha niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. William Ruto ile kitu anajua kuiba ni pesa peke yake. Mambo ya kura hajui kuiba hiyo mambo. So sisi tunawahakikishia kwamba yale mabaya ambayo William Ruto amefanya, ameenda kule mkoa wa Magharibi, ameuza viwanda zote za sukari, ameuza Nzoia, ameuza Chemelil, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza zote. Amekuja hapa Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anajenga hoteli yake hapo Bomas. Ameenda kule Ngong Forest, amechukua 3000 acres, ameweka hoteli yake pale. Ameenda Masai Mara, amechukua 30,000 acres ya kule Masai Mara. Nasikia anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, ati anapeana kwa kampuni ya nje, kumbe ni mashamba ya Changamwe Oil Refinery anataka kupeana. Mimi naomba viongozi wetu, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nawaomba tafadhali, huyu jamaa akishaenda nyumbani one term, ni lazima mumfunge jela, aregeshe mali ya Kenya. Wangapi wanasema tufunge huyo jamaa jela? Na mwisho, chama changu mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP! DCP! Nikisema William Ruto mnasema one term. William Ruto! William Ruto! Asanteni sana.
Tuko na kijana mmoja hapa ambaye hanyoi, anaitwa Senator John Methu kutoka Nyandarua.
Mombasa oye! Mombasa oye! Wacha niwachanue watu wa Mombasa. Unajua William Ruto ako State House anaangalia vile tunafanya maneno hapa. So mimi nikisema harambee, useme one term kubwa, kama anakunywa uji asikie inaoja busaa. Harambee! Harambee! Aende asiende? Unajua Mheshimiwa Rigathi Gachagua amewaambia, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amewaambia vile William Ruto amebeba watu wote ujinga. Mimi mwenyewe nimeangalia ati William Ruto alitembea hapo Mombasa, akakuja Changamwe, akaenda Kisauni, akaenda Likoni, kutafuta mtu mmoja mwenye amesoma ampatie hapa port akuwe managing director. Akatafuta Mombasa akakosa, akaenda Taita Taveta akakosa, akaenda Kilifi akakosa, akaona hiyo mtu mwenye anaweza patia ni ndugu yake mdogo anaitwa Captain William Ruto. Kasongo hata wewe shwari Kasongo gai, hata wewe Kasongo, aende asiende, aende asiende. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, watu ya Mombasa wamesema William Ruto ni one term president, ni one term ama si one term? Na yeye anasema anataka term mbili. Kama anataka term ya pili na anataka term ya pili lazima apate, lazima amalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Mwisho, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huyo William Ruto pale Mount Kenya tukiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi ndio tuliweka yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Ni kweli ama si kweli? Kama tulijenga na mwaka 3, tutabomoa na siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Wacha nione watu wanasema tubomoe, tubomoe.
Asante, asante. Changamwe hoye! Leo nataka niwaambie jambo moja. Wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Leo tumekuja hapa kuwapa habari watu wa Mombasa. Miezi kadhaa iliyopita tuliambia Wakenya ya kwamba William Ruto anauza Jomo Kenyatta International Airport kwa mtu anaitwa Adani. Tukawaambia anauza Ketraco, ile kampuni yetu ya stima. Wakenya wengi hawakuamini, lakini baadaye Ruto mwenyewe akaanza kusema hata huyo Adani si mbaya, ametengeza sijui India, atatengezea hapa. Sisi tukamwambia Adani ni mwizi, amefukuzwa kule Sri Lanka, amefukuzwa huko Sydney, hata kwao India amefukuzwa. Baadaye tukaenda kotini, Tukamsimamisha. Leo twaja Mombasa kuambia watu wa Pwani. Tumemsikia Ruto akiongea na viongozi wa Pwani wiki hii imepita. Amewaita kwenye Ikulu na amewaambia bandari ya Mombasa yatupa bilioni 6 peke yake.